Waletea shukuru Kristo Bwana Mwokozi wetu. Shehe, naomba mje mjibu hoja, msitafute kichaka hapa. Njooni mjibu hoja. Hajiri si mke halali wa Ibrahimu, sawa. Sara ndiye mke halali, hilo limeisha. Lakini pia Ismaili mtoto wa zinaa, sawa. Lakini pia tukienda sasa, baada ya kufariki Sara, ndipo akaoa sasa mwanamke wake ambaye ni wa pili. Kwa hiyo ina maana mke wa pili halali wa Ibrahimu ni Ketura baada ya kufariki Sara. Kwa ina maana Hajiri ni mjakazi na mtoto wa mjakazi ni zinaa. Ismaili ni uzao wa zinaa.
Bwana Masangwa, ninapojadiliana na wewe siamini kwamba najadiliana na Mkristo. Kwa nini? Wakristo nawajua. Wakristo wamekuwa mamets wangu, nimesoma nao shule, ni majirani zangu, naishi nao, wana upendo, wana heshima, ndugu zangu wa damu. Katika ukoo wetu tumechanganyika, kuna Wakristo na Waislamu, lakini tunapendana, tunaheshimiana, tunasaidiana, tunazikana. Nasikiliza mahubiri ya Wakristo, yapo ambayo naweza nisiyafiki, lakini yapo mengi nayakubali na ninajifunza mengi sana kutoka kwao. Sio wewe. Wewe unadhani matusi ndio njia ya kufikisha ujumbe, na ukiambiwa acha matusi, wewe ni mwalimu, unatafuta maneno ya kupamba tusi. Sikiliza kauli zako hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Wale tunashukuru Kristo Bwana Mwokozi wetu. Nakwambia kama una elimu tuletee palipoandikwa neno kunya ni tusi, imeandikwa kitabu gani? Sasa unaposema kwamba tusi, tusi gani? Sasa kunya ni tusi, we vipi? We lete ushahidi ambapo ametukanwa.
Haya, hapo umetukana, lakini hutaki kukubali. Una justify lugha chafu. Sasa muungwana na mshenzi unaweza kuwatofautisha kwenye lugha tu. Mshenzi hajui tafsida, na unapotukana tukinyamaza unasema tumekimbia. Kwa hiyo unatuchokoza ili tuseme uendeleze matusi. Sasa unamtukana Muhammad, unamtukana Allah, na unafanya hivi kwa sababu unajua saikolojia yako ile mbovu kwamba mtu ukimtukana moja kwa moja haiumi. Ukitaka tusi liume, mtukanie anaowapenda au anaowaheshimu, kama vile mtukanie mama yake au mtukanie babake, hapo tusi linauma kweli kweli. Sasa ndio wewe unavyofanya kuwaudhi waumini, kuwatukania Mungu wao pamoja na watu wanaowaheshimu sana, hasa manabii, ili waumie. Sasa sisi Waislamu tumekatazwa kutukana miungu ya watu wengine. Katika Surati Al-An'am aya ya 108 Mwenyezi Mungu anasema, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, wala msiwatukane hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, wasije na wao wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri tu bila ya kujua. Kwa hiyo tumekatazwa sisi kuwatukania watu vile wanavyoviabudu. Sasa wewe sio Mkristo. Bahati nzuri unajiita Mwisraeli, wewe mwenyewe unajiita Mwisraeli ukisema kwamba Mwisraeli ni mtu yeyote mcha Mungu, sasa hivi ndio ina maana hiyo. Kwa hiyo sisi wote sisi ndio Waisraeli wenyewe. Sasa mimi nasema ni kweli kabisa, una silka ya Kiyahudi. Mayahudi ni mabingwa wa kuwatia manabii kwenye tuhuma chafu. Unajitahidi sana kuwapumbaza Wakristo wanaokusikiliza kwa kujinasibisha na Yesu. Wewe mwenyewe unamuita Mungu. Sasa baada ya kumtukana sana Muhammad moja kwa moja, sasa unajenga hoja kwamba Ismaili ni mtoto wa haramu, mtoto wa zinaa, kwa vile alizaliwa na Hajira mjakazi. Sasa yote hayo unayasema, lakini akili yako umeweka kwa Muhammad unayemchukia. Lakini kwa kauli hii sio tu umemtukana Ismaili kwamba ni mtoto wa zinaa, bali umemtukana hata baba yake Ibrahim kwamba amezini. Umemwita mzinifu. Waislamu na Wakristo wote wanamuheshimu sana Ibrahimu, wanamwita baba wa imani. Katika Qur'ani Ibrahimu anaitwa na Mungu, Khalil. Neno Khalil maana yake kipenzi, rafiki kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Unamtukana Ismail, unamkweza Ishaq kwamba ndio mtoto wa halali, lakini maandishi ya Kiyahudi yaliyomo kwenye Biblia yanaonyesha kwamba Ibrahim na Sara walikuwa ndugu, wamezaliwa na baba mmoja, mama zao ndio tofauti. Kwa hiyo sasa Ibrahimu kamzaa Ishaq kwa kulala na dada yake. Kuzaa na mjakazi na kuzaa na dada, ipi ni haramu zaidi? Halafu unawadanganya watu kwamba baada ya Sara Ibrahimu alioa mke mwingine wa halali aliyeitwa Ketura, wakati unajua kwamba kwenye maandishi ya Wayahudi Ketura alikuwa ni suria kama Hajra. Ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 32 utakuta wameandika pale Abrahamu alikuwa na suria aliyeitwa Ketura. Sasa Wayahudi wenzako wanasema yule naye alikuwa suria, wewe hapo unataka kusema kwamba alipata mke wa halali. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandishi ya Kiyahudi Ibrahimu alikuwa ni mtu wa namna gani sasa? Hajira mjakazi, Sara dada yake, Ketura mjakazi. Kwenye Qur'ani stori za namna hii hutazikuta. Sasa nikija kwa Yesu, Yesu anaheshimika sana kwenye Uislamu kwa jinsi alivyoelezewa vizuri kwenye Qur'ani. Sasa tofauti na sisi Mayahudi unaowashobokea hawaamini kwamba Yesu ni nabii, hawaamini kwamba Yesu ni Masihi, hawaamini kwamba Yesu alizaliwa na mwanamke bikira, yani Mariamu, na wanahoji vipi Mariamu alikuwa bikira wakati alikuwa na mume wake anaitwa Josefu? Au huyu mume alikuwa tasa? Na kama alikuwa tasa, mbona alikuwa na watoto wengine wametajwa katika Mathayo 13:55 mpaka 56? Yupo James, yuko Joseph, yuko Simon na yupo Judas, watoto hao. Hata katika Marko 6:3 pia wametajwa hao hao, na ana dada zake Yesu. Sasa Mayahudi wanahoji hata kama Josefu angekuwa si riziki, labda ni tasa, Mungu alidiriki vipi kuweka mimba kwa mke wa mtu? Yaani akajipatia mwanaye kwa mke wa kiumbe wake. Mayahudi hao wanauliza, wanadai Yesu ni bastard tu, Yesu ni mwanaharamu, ndio wanavyosema. Sasa hawakuishia hapo, wamefanya kama wewe unavyojaribu kutoa sifa za Mtume Muhammad kwa sababu yeye ni kizazi cha Ismaili. Sasa maandiko ya Kiyahudi yanaonyesha kuwa Yesu Mungu wako ana ukoo. Sasa kwenye ukoo huo wamo wa Moabu. Hawa ni kizazi cha Luti alipolala na mabinti zake. Yaani wale mabinti walimnywesha baba yao mvinyo. Siku ya kwanza mkubwa akamlewesha babake, akalala naye akapata mimba. Siku ya pili mdogo naye akamlewesha baba yake, akalala naye naye akapata mimba. Mkubwa akazaa mtoto anaitwa Moabu, mdogo akazaa mtoto anaitwa Amoni. Sasa huyu Moabu ndio amezaa wa Moabu ambao wapo mpaka leo, na huyu Amoni ndio amezaa wa Amoni. Sasa katika hawa wa Moabu yupo mmoja anaitwa Ruth. Kutoka kwa huyo ndio ukoo wa Yesu ukashuka hadi kwa Yesu. Kwa hiyo Wayahudi wanaonyesha kwamba Yesu pia katokana na kizazi cha zinaa. Nabii Luti alizaa na binti zake. Nenda kasome Mwanzo 32:38. Yahudi wewe kama hujawahi kuiona hiyo. Wewe sasa Masangwa, Muisraeli wa Kisukuma, wewe Mnyantuzu, wewe na Wayahudi wenzako mkileta stori kama hizi. Stori za manabii mkizileta kwa staili hii, nabii gani hapo amepona na kashifa zenu? Qur'ani na kusisitizia haina hadithi hizi za mambo machafu machafu kuhusu manabii, wala sijasikia Wakristo wenye hekima zao wakisimulia haya madudu haya. Ila Mayahudi na wewe unapata faraja gani katika kuwatukana manabii? Hata kama una hofu na chuki ya Uislamu, basi ndio unawatukana manabii wa Mungu. Mnapata nini? Yangu, acha kutukana manabii, utapata laana.